Tunayojifunza kwenye kambi hii kwa kitaalamu inaitwa transsphenoidal hypophysectomy, ambayo kwa Kiswahili unaweza ukasema ni upasuaji wa matundu kwa kupitia kichwani. Madaktari wetu wanafundishwa mbinu hii mpya na mtaalamu wetu kutoka Uganda. Namuita wetu kwa sababu ni zao la Moi. Siku zote nimekuwa nikisema Moi ni hospitali ya kufundishia ya College ya COSECSA, yani College of Surgeons of East, Central and Southern Africa. Kwa hiyo mtaalamu huyu amesoma Moi chini ya COSECSA, akatoka hapa akiwa neurosurgeon, qualified neurosurgeon. Baadaye naambiwa akaenda India, baadaye akaenda UK. Yaani kuonyesha jinsi gani standard za hapa ni za juu kiasi kwamba anakuwa akawa accepted mpaka UK. Sasa kule akapata utaalamu zaidi, sasa amrudisha nyumbani. Hilo ni jambo la kujivunia. Mbinu hii mpya ina advantage na faida tofauti na ile ambayo tulikuwa tukitumia zamani kufanya upasuaji kuondoa uvimbe wa aina hii. Advantage zake au faida zake ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, muda wa mgonjwa kukaa kwenye upasuaji unakuwa ni mfupi. Ni masaa mawili tu, saa 1.5 mpaka masaa 2. Naambiwa na watu wa kimaster vizuri ni dakika 40 tu mgonjwa anakuwa ashatoka kwenye meza ya upasuaji. Wakati ile tulikuwa tukitumia zamani ilikuwa ni masaa 6. Kwa hiyo utaona hapo hata ile damu mgonjwa kuvuja damu inapungua. Alafu baada ya upasuaji wodini, mbinu hii mpya, wagonjwa wanakaa siku 2, siku ya tatu na anaruhusiwa. Tofauti na ile ya kwetu ya zamani ilikuwa ni siku 7 mpaka siku 10. Nyingine kidonda, anakuwa ana kidonda kikubwa. Yaani kwa hiyo cosmetic mgonjwa anakuwa vizuri tu, ana kidonda kikubwa. Hizo ndio faida za upasuaji mpya, na ndio maana tumeona aje hapa afundishe wataalamu wetu ili tuanze kutumia approach hii mpya. Kwenye kambi hii tunategemea kufanyia wagonjwa 10 ambao mpaka sasa wagonjwa 4 washafanyiwa kwa mafanikio makubwa makubwa. Upasuaji huu ungefanyika nje ya nchi, gharama yake ingeenda mpaka milioni 40. Lakini hapa gharama yake ni around milioni 8. Kwa hiyo utaona kuna saving ya milioni 32. Kwa hiyo kwa wagonjwa hao 10 tutakaofanyia, serikali itasave milioni 320 ambazo zitatumika kwenye shughuli nyingine za maendeleo ya nchi. Niseme hii ndio faida ya kuwekeza katika miundombinu, faida ya kuwekeza katika vifaa tiba vya kisasa, faida ya kuwekeza kwenye kufundisha wataalamu. Kwa hili niipongeze serikali, nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na serikali nzima anayoongoza kwa hili. Wote tunashuhudia sasa hivi miundombinu ya afya ikizidi kuboreshwa kwa kasi kubwa. Ninaamini lengo la serikali ya Mheshimiwa Rais ya kuelekea kwenye kuanzisha sasa rasmi utalii wa tiba litafanikiwa siku si nyingi.
Jackson Kaale ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo. Toka nimeanza kufanya hii kazi ni muda wa miaka kama 3 sasa inaenda 4, na wagonjwa ambao tumewafanyia wa brain tumors ni wengi. Kwa mwaka wanapata karibia 600 ambao ni wastani wa wagonjwa 30 mpaka 50 kwa mwezi. Lakini hasa kwa hawa ambao tunawafanyia sasa hivi, tunawafanyia at least tulikuwa tunaweza kufanya wagonjwa 4 au 5 kwa mwezi kwa sababu tunafanya mara moja kwa wiki. Lakini kutokana na hii program ambayo taasisi imeweza kuiandaa, tunategemea kufanya wagonjwa 8 ndani ya wiki moja, ambao tumeongeza idadi ya wagonjwa ambao tunawafanyia. Na wagonjwa wengi ambao tunawafanyia kwa kutumia hii njia tunayojifunza sasa hivi, ambayo tulianza kuifanya toka mwaka 2018, lakini taasisi imeona iboreshe zaidi jinsi ambavyo tunafanya. Upasuaji huo unachukua muda mfupi zaidi na ule upasuaji ambao tulikuwa tunautumia kwa njia ya kawaida, yaani kufungua ubongo kwa kupitia kichwani. Hii njia ya kutumia njia ya pua inachukua muda wa lisaa angalau masaa 2. So tunaweza kufanya mpaka wagonjwa 2 au 3 kwa siku. Na muda ambao wagonjwa wanakaa ndani ya hospitali ni angalau wiki. Kwa kawaida ukifanyia operation kubwa kwa kupitia njia ya kichwa unaweza kukaa mpaka siku 7, lakini tukifanya kwa kupitia njia ya pua ambayo ni njia rahisi na salama zaidi, mgonjwa anaweza kukaa wodini kwa wastani wa siku 2 mpaka 3, anaweza kwenda nyumbani.
Naitwa Dr. Blessing Michael Taremwa na nipo specialist neurosurgeon, alafu nimejifunza zaidi mazingira ya skull base and cerebrovascular surgery ambapo ni super specialized component ya neurosurgery.
Mimi ni mwanafunzi ambapo nilisoma hata hapa Moi, nilijifunza hapa katika nilikuwa nafanya general neurosurgery na nilifundishwa vizuri hapa. Alafu nimerudi kushare tena na wenzangu hapa super specialized techniques ambapo nimejifunza Ulaya. So kwa hiyo tunafanya hapa sasa hivi endoscopic surgical approaches ambapo ni zile minimal access surgery. Tunatumia kwenye pua, tunatumia endoscopy, so na wagonjwa wanapona faster, kuna less complications na compared to the other surgeries ambapo ni kubwa sana, wanapitia kichwani, yeah.
Naitwa Ramadhani Nasoro Msuya, ndio.
Ni mkazi wa
Mi ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam, nafanya kazi katika halmashauri ya wilaya Temeke, ni mwalimu.
ni mwalimu.
Ni mwalimu nafundisha somo la chemistry.
Sawa, labda nilitaka tusikie kutoka kwako.
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na macho, yalikuwa yananisumbua muda, nilikuwa natumia miwani, lakini ilipofika mwaka 2019 mwezi kuanzia wa 8 hivi macho yakawa yanazidi kufifia sana, na nikitumia kompyuta au simu yani nakuwa sioni kabisa, mpaka nikae kama dakika fulani hivi ndo naanza kuona. Nikaanza kupata double vision, nikaanza kliniki ya macho tena pale TMJ Keko, lakini dokta pale alivyonicheki akaona kama nina pressure ya macho, kawa natumia dawa kila mara, lakini kila siku tatizo linazidi kuwa kubwa. Akanishauri kwamba nihamie Indumanda, pale kuna vifaa zaidi. Indumanda pale walinicheki, kuna Dr. Susan na Celine walinicheki, lakini wanasema mbona hii pressure haionyeshi kwamba macho yanazidi kufa, lakini inawezekana sio pressure kiasi hiki. Kuna kipindi mwaka jana, mwaka 2020 nilivyomuelezea kwamba napata double vision, yani naona vitu viwili viwili, alafu naona pembeni, kati sioni tena. Akaniambia huenda tatizo lako sio macho. Kwa hiyo mwaka jana sasa 2021 mwezi wa 11, sababu nilikuwa napata saa kizunguzungu, kichwa kuuma, hali inazidi kuwa mbaya. Akaniambia inabidi ni kuandikie ukafanyiwe CT scan. Kafanyiwa CT scan, kaonekana na uvimbe ambao unaita pituitary macroadenoma. Akaniambia hii sio kesi yetu ya macho tena, na kuandikia uende Muhimbili, kuna wataalam pale watakufanyia surgery, wananiambia wanapitia puani. Nikaja nikajieleza, nikapewa Dr. Othman, kaniambia nifanyie MRI, nikafanya MRI, akanitransfer kwa Dr. Ngaya ambao ndo daktari wangu alinifanyia operation. Kwa hiyo nimeendelea na Dr. Ngaya ile kliniki, kwa sababu kulikuwa kuna kliniki mbalimbali, akaniambia lazima nifanye kliniki za endocrinology na za ENT kwa sababu wanapitia puani, lazima niende huko wacheki kwamba njia inapitika na endocrinology waone kwamba homoni ziko sawa. Kwa homoni zikawa haziko sawa, ilichelewesha hizo, napewa dawa na dili kule endocrinology mpaka homoni zikakaa sawa. Jumaa iliyopita tarehe 15 akaniandikia Ngaya nilazwe kwa ajili ya operation Jumatatu. Kwa Jumatatu asubuhi saa 10:30 waliniamsha wakaniandaa. Nafikiri kwenye saa 1:30 hivi nilipelekwa theater. Angaya na jopo lake wakanifanyia operation kwenye saa 11 hivi nikawa nimeamshwa, nimeamka, nikawa niko conscious kabisa, najitambua. Nikapelekwa ICU, na yale matatizo nikawa siyasikii tena. Yaani nilifikiri kwamba nikifanyiwa operation nitazidi kuwa na hali mbaya, lakini nimeona yani nimekuwa mzima kuliko nilivyokuwa nafikiri. Kwa hiyo hizi zile double vision sizioni tena, kichwa kile kuuma, kizunguzungu, kweli nimepata nafuu kubwa sana yani.
Unazungumziaje sasa hali unavyoiona katika hospitali zetu na kwa namna ambavyo serikali inawekeza?
Yani kwa kweli sasa hivi naona yani kumewekezwa kwenye huduma afya kubwa mno, kiasi ambacho mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kwamba huko nakoenda, lakini kumbe kuna wataalamu Na kina wataalamu kina Dr. Ngaya wapo, ni wataalamu wazuri sana na wanajua kuhandle wagonjwa, yani wako vizuri kweli, yani wanafanya kazi usiku na mchana. Utakuta unaweza ukawa naye hapa mpaka usiku, lakini asubuhi saa 12 tena unamuona yupo. Yani wapo wanahangaika kweli na wagonjwa. Kweli wanajitahidi sana, wanajitahidi.